Michezo ambayo mmecheza hapa imewasaidia vipi kuelekea michezo hii ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Ya, kwanza awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu hadi kufikia wasaa huu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kutufanikisha kuweza kucheza mashindano haya, na kizuri ni kwamba tumeweza kujifunza vitu vingi. Tumeanza na mashindano ya CECAFA, tulicheza kwa timu yangu mimi nazungumza kwamba tulicheza vizuri kwa sababu hatukuwa kwenye muunganiko ambao uongozi wetu pia na pamoja na mwalimu wetu ambao waliutegemea, lakini we tried our best, tulipambana japokuwa tukifikia malengo. After that tulienda kwenye mashindano ya ngao ya jamii, pia tuli try hard kufikia malengo yetu, lakini hatukuweza kuyafikia, japokuwa ndio tuli disappoint viongozi wetu pamoja na wanamangush, lakini we have learned a lot, tumejifunza vingi na hatujakata tamaa, lakini pia kupitia hayo ambayo tumejifunza tumeyachukua na tumeweza kutoka nayo kwenda kwenye mashindano yetu ya kimataifa.
Nyinyi ndio mmebeba tunasema nyoyo za wanakosto ambao mmebakia kule Tanga kwa sababu mnakwenda kuiwakilisha kule Angola dhidi ya FC Bravo. Mmejipangaje kama wachezaji kuhakikisha mashabiki wanawafurahia zaidi na kuhakikisha timu pia inafanya vizuri?
Sisi kama wachezaji kwanza tunawaomba msamaha wana Mangush kwa yale mashindano yaliyopita huko nyuma, lakini pia tunawaahidi kwamba huko tunakokwenda wategemee kitu kikubwa sana, kwa sababu tumejifunza kupitia huku nyuma yale makosa tuliyoyafanya, lakini tumekaa chini sisi pamoja na benchi letu la ufundi na mwalimu wetu tumeweza kukosoa. Hivyo basi tunawaahidi pia hata Watanzania kwamba huko tunakokwenda wategemee matokeo mazuri.
Matokeo ambayo mmeyapata kwenye ngao ya jamii lakini pia hata CECAFA mwezi uliopita yaliwa disappoint kiasi gani ama yaliweza kushusha chini pia morali yenu?
Ya, kutu disappoint sana, yani sana, sio kidogo. Lakini sisi kama wachezaji hii ni kazi yetu. Kwa hivyo basi tulijifunza kupitia makosa yetu, then thereafter tuliongea na mwalimu wetu akakaa chini na sisi, kwa sababu mwalimu wetu sisi tunamchukulia kama baba yetu, kama mzazi wetu. Kwa hivyo alikaa na sisi chini akatuelezea, and mentally tulirudi mchezoni na tupo tayari kwa mashindano yaliyoko mbele yetu.
Tarehe 17 ni dhidi ya FC Bravos. Kuna utofauti wa maandalizi ambayo mnayafanya sasa hivi na maandalizi ambayo huwa mnafanya katika mashindano mengine mfano ligi kuu na FA?
Yeah, of course maandalizi lazima yawe tofauti kwa sababu ujue kule tunaenda kukutana na wenzetu ambao wametuzidi of course, na sisi imetuchukua miaka mingi sana hadi kushiriki mashindano hayo. Kwa hivyo basi it will be very different na approach nyingine za mashindano mengine. So it's very different na approach ambayo tunaenda kuandaa ya NBC, lakini pia ni tofauti na maandalizi ambayo tuliyafanya ya CECAFA. So moreover tunategemea kwamba maandalizi ambayo tumeyafanya na mazoezi yetu ambayo tumeyafanya hapa Dar es Salaam siku ya leo ya mwisho tutaenda kupata matokeo positive.
Wanasemaga kwamba timu ambayo mnacheza nayo kwenye ligi kuu ni tofauti na timu ambayo pia unakwenda kucheza nayo kwenye michuano hii ya kimataifa. Mmecheza na timu ambazo zinashiriki katika michezo hii ya kimataifa kuanzia kwenye CECAFA mpaka kwenye ngao ya jamii juzi. Kuna ile feeling unakutana na mchezaji ambaye anakabana na mchezaji wa timu nyingine ya kimataifa, mlikuwa mnaipata hiyo?
Yeah, of course feeling ipo kwa sababu the last game ambao naweza nikaizungumzia tumecheza against Simba. Yes, unaweza kuona kuna wachezaji ambao wametoka nchi mbalimbali, ni professionals. So at least ukikutana na ule mtu una feel kwamba kweli nitaenda kukutana na mchezaji kama huyu, design ya huyu au either zaidi ya huyu. So it was our pleasure yani kushindana na watu kama wale. So at least tuli feel and we had that feeling na naamini hakuna pressure yoyote wala hofu tutakayokuwa nayo. Yeah.
Mpinzani wenu mmemsoma vizuri?
Yeah, mpinzani wetu tumemsoma vizuri. Ni sisi kwa sisi wachezaji tulijaribu kufuatilia na pia tulipewa baadhi ya statistics tulijaribu kuziona, lakini tunaamini mwalimu pamoja na benchi lake wamesoma zaidi, na I think tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho katika kiwanja, then you will see the plan of the game.
Wewe binafsi unajisikiaje unakuwa mmoja wa wachezaji ambao wanakwenda kushiriki katika michuano hii?
I say I'm very excited. And I'm very excited kwa sababu it's my first time. So Pia na jukumu la kuibeba timu kama captain na kuiongoza vyema kuweza kupata matokeo. So yes, I'm not too much excited kwa sababu inaweza ikawa hivyo then nikai let down timu yangu, but I'm excited and I promise kwamba nitaiongoza timu yangu vyema kwenye haya mashindano.
Kwa hiyo ile emotion inapozidi zaidi ndio inapelekea mpaka kupania mechi.
Yeah, of course ukipania sana mechi unakuwa overconfidence na inakuwa inaweza ika affect mchezo. So you have to be confident lakini sio more confident.
Wachambuzi wa soka wanasema ni vigumu sana Coastal kufanya vizuri katika michuano hii. Nyinyi wachezaji mna jukumu la kwenda kuwa prove wrong. Mko tayari?
Improvement ipo ya kuwa prove wrong, hiyo ipo, na wategemee surprise kubwa sana kwenye mashindano hayo kwa sababu right now the chemistry is done. Yani tumekamilika na tuko vizuri.
Waambie neno lolote wana Coastal Union na Watanzania.
Neno kwa wana Coastal Union na Watanzania, nitatumia msemo mdogo sana ambao walipenda kutuambia mwalimu wetu anaitwa Juma Mgunda. He liked to say kwamba it will be done if we play our part. So we as players will do our part and I believe it will be done.
Kila la heri.
Yeah, shukrani.
Safari bila shaka ni alfajiri.
Yes.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Sawa sawa, asante sana.
Shukrani.
Huyo ni nahodha wa kikosi cha Coastal Union, atatueleza kwa uzuri namna ambavyo wamejiandaa kwenda kuwawakilisha Watanzania na wana Coastal Union kule nchini Angola. Mechi ni tarehe 17 dhidi ya FC Bravos. Tutaendelea kuletea update zote ya kile ambacho kitakuwa kinajiri katika mchezo huu. Jina langu ni Teddy Tiro, nyuma ya kamera ni Adam Almas.